Dhambi moja limeweza kuwaporomosha na kuwatoa katika pepo ya Allah. Leo tufikirieni walimwengu, wanadamu, mtu mmoja ana madhambi kadha wa kadhaa, yeye mwenyewe akikaa akijitathmini hatoshi, ana wingi wa madhambi. Sasa kama kosa moja tu limeweza kumtoa Adam na Hawa katika pepo, tafakari haya tuliyokuwa nayo sisi leo hii. Allah anasema ndani ya Qur'an, wa'asa Adamu rabbahu faghawa, Adam alimuasi Mola wake akapotea njia. Na hapa huu ni ushawishi ambao aliufanya Ibilisi laanatullahi alayhi kuhakikisha kwamba dhamira yake, lengo lake linafaulu na kufanikiwa la kumtoa katika pepo ya Allah jalla waala. Na hakuishia hapo, ametangaza uadui endelevu na wanadamu kwamba ataendelea kuwapambia hii dunia kama leo ambavyo tunaona hapa tulivyo sisi. Alafu kaangalie watu ambao kwamba watakuwa katika vibanda umiza, mabanda ya mipira, uangalie wingi ulioje kule, lakini na huu uchache ambao kwamba tuko nao tayari wamepambiwa yale mambo ya kidunia kuyaona ndiyo mazuri, ndiyo yanayofaa, ndiyo yenye maana. Shaitani amesimamia hili, alimughuri, alimwadaa Adam na akamwambia maneno ya kumshawishi kwamba hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabla, ni kujulishe mti ambao utakufanya ubaki milele hapa peponi, lakini na utakuwa na ufalme usiochakaa, usiooza, siku zote utaishi ukiwa ni mfalme na utadumu katika hii pepo. Kitu gani ambacho alimuelekeza? Ni ule mti ambao Allah tabaraka wa taala alimkataza asije akala katika mti ule. Fadallahuma bighurur, akawaelekeza kwa udanganyifu mkubwa sana. Aliwapa maneno ya kuwapa matumaini makubwa sana, nayo ni kuwa wafalme, ufalme wa milele, lakini pia kubaki katika neema za pepo milele na milele, pamoja na kwamba uko tayari ameshaambiwa asije akaonja hata kuonja ule mti. Na kweli kitendo cha kuonja tu neema zote zikawa ni zenye kuwatoka. Hii hali Iblis laanatullahi alayhi aliitumia mbinu hii ya kuwadanganya, kuwadaa watu mafanikio makubwa. Lakini leo hii wala mtu hakuna mafanikio ambayo kaahidiwa kwamba labda kifanya jambo fulani utapata neema, utapata hiki, utapata kile. Anacheza na moyo tu na shahawati dunia na yale matamanio ya kidunia, basi anakuchezea, anakupambia kwamba uone yale mambo ni mazuri. Afaman zuyina lahu suu amali faraahu hasana, hivi yule ambaye kapambiwa matendo yake mabaya akayaona ndiyo mazuri ya kuyafanya. Leo hii watu wengi katika hii dunia, tena la kusikitisha, mpaka Waislamu yale ya kwao yenye kheri makubwa na yale mazuri yenye neema huwa wanayaacha pembeni, wanakimbilia yale ambayo kwamba si lolote si chochote. Hii ni hasara, na Allah atukinge atuhifadhi na hasara kama hiyo. Ndugu zangu katika iman, tukiangalia vitabu vilivyotangulia, tukiangalia Qur'an, bali kumbukumbu za Taurat na Injil na Zabur, ndani yake kuna matukio mbalimbali yanayoonyesha hasara kubwa sana ya watu kumwasi Allah tabaraka wa taala, imepelekea wakawa ni wenye kuangamizwa na kusambaratishwa katika hii dunia, ikawa hawapo tena. Wama uhlika qaumu Nuhin wa qaumu Adin wa qaumu Salih wa qaumu Lutin wa ashabu Madyan, hawakuangamizwa watu wa Nuh. Historia yake ni maarufu sana, kisa chake ni mashuhur, bali kwa kutaka kisa hiki kiwe ni chenye kukaririwa, Allah ameteremsha sura nzima inaitwa Suratu Nuh, ambayo inabainisha matukio hayo mwanzo mwisho, jinsi gani Allah alivyowaangamiza. Waliangamizwa kwa maji, maji ambayo mwanadamu akiyakosa huwa anahangaika sana kuyatafuta maji, anababaika kiasi kikubwa sana, na bali watu hata katika maisha baadhi ya sehemu Wanaangalia strategia za maji, kama ni wakulima au kuanzisha mji, ili angalau wasije wakapata mateso katika maisha yao. Lakini maji hayo hayo ambayo ni muhimu sana kwa mwanadamu ndiyo ambayo kwamba yaliwamaliza watu wa Nuh. Na gharka hii, ndugu zangu katika imani, ndiyo gharka ambayo ilimaliza kabisa, hakuna aliyesalimika katika wanadamu ila waliokuwa ndani ya safina ya Nuh, ile jahazi peke yake. Nabii Allah Nuh alayhi salam, baada ya kufanya juhudi kubwa sana ya da'wa, kuwafikishia watu ujumbe wa kumtambue Allah, wamwabudie Allah tabaraka wa taala, hakuna kinachozidi zaidi ya kejeli, istihzai, kumfanya yeye ni mwendawazimu, kichaa. Haya ndio ambayo kwamba yalijiri. Na ilikuwa Nabii Allah Nuh alayhi salam anapoliendea kundi kwa ajili ya da'wa, hata kama wamekaa watu 20, ile kumuona tu anatokea, mpaka akifika pale tayari kila mmoja kashika njia yake, kwa maana pale ana dua sasa, nani amfuate? Maana bora angeenda sehemu moja pia akawaendea, lakini kila mmoja anasambaa kivyake, kwa anabaki yupo yeye tu. Nabii Nuh alayhi salam ilifikia mahala alitoa taarifa kwa Allah tabaraka wa taala jinsi ya dawa aliyoifanya na watu wake walivyokuwa wameendelea na maasi, hawataki kabisa kumkubali Allah, hawataki ibada za Allah, wao maasi kwa wao ndio sherehe na ndiyo furaha. Kamwambia Rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara, e Mola wangu, nimewalingania watu wangu usiku na mchana, dawa yangu mimi haikuwazidishia ila kunikimbia, wakiniona wananikimbia. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Kila ninavyofanya da'wa ili angalau wakubali waitikie, uweze kuwapa maghfira, uweze kuwasamehe, wao wanaingiza vidole vyao katika masikio yao. Lengo nini? Wasisikie da'wa. Wastaghshaw thiyabahum, na wanajifunika maguo yao. Wa asarru, na wanaendelea, wastakbaru istikbara, na wakafanya kibri kubwa mno. Lakini angalia mwisho wao. Allah alitoa amri na agizo kwa Nabii Nuh alayhi salam atengeneze jahazi, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina. Nabii Nuh alayhi salam akatekeleza amri ile ya kuunda jahazi, bado ikawa anamfanyia istihza, kejeli. Tuliwaambia jamaa yenu ana kichaa, hamkubali. Sasa hebu thibitisheni, anaunda jahazi, hiyo bahari iko wapi? Ilo ziwa la kupeleka jahazi yake liko wapi? Ndio muhakikishe kwamba huyu mtu hayuko sawa. Kejeli zikaendelea kuenea kwa Nabii Nuhu alayhi salam. Lakini siku ilipofika, Allah tabaraka wa taala anasimulia gharka yao ilivyokuja. Fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir, tukaifungua milango ya mbingu kwa maji yanayomiminika kwa wingi sana, maji tu. Kisha Allah anasema ardhi nayo yote yote ikawa ni chemchem za maji, maji ya mbinguni na maji ya ardhini. Faltaqa al-ma, maji yakakutana. Bali baadhi ya wasomaji wasomi qurra wanasema faltaqa al-ma'ani, ikakutana maji ya aina mbili, maji ya mvua na maji ya chemchemu kutoka ardhini. Ala amrin qad qudir, juu ya jambo ambalo tayari limekadiriwa la kuangamizwa na kumalizwa wale watu ambao walikuwa wakimfanyia istihzai na kejeli Nabii Nuh alayhi salam. Ndugu zangu katika imani, haya ni mafundisho kwetu sisi na ni maonyo. Wewe ambaye leo hii unapata ujasiri wa kuikataa dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kupinga mafundisho, kupinga dini ya Allah, kupinga sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi wewe una kifua gani kikubwa? Unashindikana kiasi gani ya kukuta yale mazito ambayo kwamba yamewakuta hawa wenzetu waliotangulia? Tuacheni maasi, tuacheni maasi kwa gharama yoyote. Kama Allah amekupa mtihani wa ulevi, basi achana na ulevi. Kama Allah amekupa mtihani wa uzinifu, fahamu kwamba uzinifu ni jambo baya sana, ni jambo la hatari, ni jambo ambalo kwamba halifai wala halitakiwi. Wewe chukua tu mfano kutoka hukumu ya wazinifu waliooa na kuolewa, mwanamke na mwanamme, hukumu yao ni kupigwa mawe mpaka kufa. Yaani ni watu wasiohitajika katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, lakini bado unapata ujasiri wa kumwasi Allah kwa kitendo hicho cha uzinifu, nawe ukazidi kujisifu na kujifaharisha. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alihadithia tukio moja katika hao waliokuwa kabla yetu, nyumati ambazo zimetangulia. Alimsimulia mtu mmoja alladhi kana yamshi fi hullatin tu'jibuhu nafsuhu yakhtalu fi mishyatihi idh khasafa Allahu bihi fahuwa yatajaljalu ila yaumi alqiyama. Mtu ambaye ilikuwa anatembea amevaa vazi, nafsi yake limempendeza, limemvutia kweli kweli, na mwenyewe ikawa anajiona, anajivuna, anatembea kwa madaha na maringo, kibri ikawa imemtawala kupitia tu vazi lake ambalo amelivaa. Allah tabaraka wa taala mtu huyu hakumwacha. Idh khasafa Allahu bihi, ghafla Allah alimdidimiza katika ardhi. Fahuwa yatajaljalu ila yaumi alqiyama, huyo anaendelea kudindirishwa, pelekwa juu, anashushwa chini, kwa maana hayo ndiyo maisha yake mpaka kiyama kitakuwa ni chenye kusimama. Angalia adhabu kubwa hii ya maasiya, kiasi cha kwamba yeye amevaa, anajiona akapendeza, kakaa vizuri, anatembea kwa maringo, hiyo hakuachwa nalo. Leo kuna wangapi ambao wako katika staili hii, wanaishi namna hii? Na sio hilo peke yake, wana wingi wa madhambi ambao kwamba wako nayo. Ndugu zangu katika iman, tujitahidini sana kuepuka madhambi ya aina zote kadri Allah anavyokuwezesha, anavyokupa taufiki, basi uepuke madhambi. Hakikisha kwamba unaishi ndani ya mstari, ndani ya taa ya Allah jalla fi ula. Lakini pia ni mifano mengi sana ya ambao Allah aliwaangamiza na kuwagharikisha kwa sababu ya madhambi. Tumetoa mfano hapo Aad, qaumu Salih, qaumu Luti. Hawa jeuri yao kubwa waliokuwa nayo ni kuendeana kinyume na maumbile. Nasema kuendeana kwa sababu unaweza kusema kwa nyakati zetu kuna watu wanajulikana kwamba hao tabia yao ama walivyo wao wanaendea wenzao tu, lakini wao hawaendewi. Na kuna wengine wanaendewa tu hawaendei wengine. Lakini hao walikuwa na system, kuna kama mduara umetengenezwa hivi, kwa maana kila mmoja yeye ni fa'il na ni maf'ulun bi. Waliishi namna hiyo. Dhambi hili baya Nabii Lut alayhi salam alipambana nalo kuhakikisha kwamba wanaliacha. Hawa watu hawakusikia, hawakuelewa. Ni dhambi hili moja ambalo kwamba ndiyo aibu yao kubwa waliokuwa nayo. Wakati wa leo utakuta mtu ana madhambi mengi, ana hili, ana lile, ana jingine, ana jingine, na yote hayo kwake yeye ni fahari, wala haoni kwamba kuna sababu ya kuleta toba kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo hawa watu wa Lut walifikia mahala mpaka kuja kuwatongoza, kuwataka malaika wa Allah tabaraka wa taala. Nabii Lut alayhi salam alijiwa na wageni ambao ni malaika. Jamaa ikawa amepata taarifa kwamba kuna vijana wazuri sana wako kwa Lut kule. Tayari mji washaumaliza, hakuna ambaye amembakisha Nabii Allah Lut alayhi salam, na wachache ambao walisimama katika dini. Kwa hiyo wakaona hawa wageni pia sasa hawa tusiwakose hawa, mpaka wakiondoka iwe tayari nao washashughulikiwa. Basi walikuja kwa Nabii Lut alayhi salam, ikawa wanaminyana, wanasukuma mlango, wanataka waingie. Nabii Lut anawaambia, haulai dhaifi fala tafdhahun, jamani hawa mimi ni wageni wangu, naomba msinifedheheshe. Hawakubali, wanapambana, wanaminyana na wamezunguka nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Hali ikawa ni ngumu sana kwa Nabii Lut alayhi salam. Allah tabaraka wa taala aliwamiminia adhabu za mfululizo. Allah anasema ndani ya Qur'an, walaqad rawaduhu an dhaifi fatamasna a'yunahum, hakika walikuja wakamtaka Nabii Luti awaachie wageni wake wafanye wanavyotaka. Allah aliwapa adhabu kwa wakati ule ule, akawapofua macho yao. Wamekuja wakiwa wanaona vizuri, ghafla tamaki ni vipofu, hakuna ambaye anaweza kurudi nyumbani kwake, hana idea, sababu ghafla macho yamezima, amefunga. Dhalika rabbul alamin, huyu ndio Bwana wa viumbe wote, anaweza kukufanya lolote wakati wowote. Pata ujasiri wa kupanga ahadi zako za kumwasi Allah, lakini fahamu ni sehemu yote anaweza akachukua uhai wako, akakuondoa viungo, Akakufanya wewe labda umeparalyze, huna unachokiweza. Huyu ni Allah tabaraka wa taala. Adhabu ya kwanza ni hii iliyowakuta siku ile. Walilala hawa wakiwa ni vipofu wote, hawaoni. Mnaambie hali hii ilikuwa ni mbaya, hali mbaya iliyoje. Lakini akaambiwa inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib, ahadi yao ya kuangamizwa ni asubuhi. Hivi asubuhi sio karibu? Taban ni jambo la karibu sana. Na kweli Allah tabaraka wa taala alimwamrisha malaika mara moja. Allah nasema katika hali ambayo kwamba iliwakuta hawa, wajaalaha aliyaha safilaha, ule mji uligeuzwa, yani juu chini, chini juu, na ikawa wote pale wamemalizwa, wamesambaratishwa. Ni kwa sababu ya maasi. Hivi ndugu zangu katika imani, haya yote ambayo kwamba tunayasoma na kuyaona yaliyofika na yaliyotokea kwa wenzetu, kuangamizwa na kuondolewa kabisa katika hii dunia, sisi bado tunacheza na tunamwasi Allah tabaraka wa taala, na hatuoni dhara, hatuoni tatizo, wala ufikie mahala ukajihisi yakinikuta kama aliyokuta wale, fikra haikujii, ni moja kwa moja wewe unaamua kuingia katika madhambi na kumwasi Allah aliyekuumba. Ndugu zangu, kullu haulai ma asabahum alladhi asabahum illa bisababi dhunubihim, hawa wote hayakuwapata hayo yaliyowapata ya kuangamizwa ila ni kwa sababu ya madhambi yao walioyafanya. Wakadhalika, na pia ma bu'itha ala bani Israil qaumun ulu ba'sin shadid, hawakupelekewa na Israeli watu ambao walikuwa ni wakali, wana nguvu sana. Bani Israeli waliambiwa hili jambo, wasimame katika toa, katika mstari, lakini wakiacha njia adhabu itawakuta. Wakapelekewa watu ambao ni wahatari sana, fajasu khilala diyar, kawa wanaingia katikati ya majumba, ndani ya majumba, wanawafanyia vitu vibaya Bani Israeli. Walikuwa wakiwateka na wengine wakiwaua na wengine wakiwateketeza na kuwasambaratisha kabisa. Hii hali walipelekewa kama adhabu, na si kwa jingine ila ni kwa sababu ya maasi ambao kwamba waliyafanya. Tukitoka huko kwenye tawala au kwenye nyumati ambazo zimetangulia hata kwenye umma Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika haya madola ambayo yalitawala baada ya al-Khulafa ar-Rashidun, likatawala dola linaloitwa Daulatul Umawiyya, ambalo hili lianzishwa na Muawiya bin Abi Sufyan baada ya Khulafa ar-Rashidun, likatawala dola hilo. Kisha baadaye mwaka 112 Hijiria likatawala dola kubwa linaloitwa Ad-Daulatul Abbasiyya, dola la Bani Abbas. Lilikuwa na nguvu sana, walillahi alhamdu, lilitawala sehemu kubwa sana, wakawa wanaenda vizuri, lakini mwisho mwisho ukatokea mtihani, wakashika viongozi ambao hawakusimama vizuri katika dini, walilegeza kamba sana, bali wengine ikawa wanaingia katika maasi ya ulevi, maasi haya na yale bila kutahadhari, lakini dola. Hatimaye Allah tabaraka wa taala baada ya kuingia katika maasi, Allah akawapelekea at-Tatar, ambao hawa nao walikuwa ni watu wabaya sana, ambao walilisimamia vibaya na kulimaliza na kulisambaratisha. Na Allah anasemaje ndani ya Qur'an? Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fafasaqu fiha fahaqa alaiha alqawl fadammarnaha tadmira. Tunapotaka kuuangamiza mji, tunawaamrisha wale wanaofanya maasi, wanaofanya hamasa ndani yake, wakafanya ufuska mwingi, kisha baada ya hapo tunaliangamiza dola hilo. Na kweli ikawa ndiyo mwisho wa dola hili, ad-Daulatu al-Abbasiyya. Hawakuangamizwa hao ila ni kwa sababu ya maasi na madhambi ambayo walikuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, haya maasi kuna yale ambayo kwamba yanafanywa na jamii na ikawa watu hawakatazani, wanashindwa kukanyana, lakini pia yako yale ya mtu mmoja mmoja. Wewe kama wewe unafanya dhambi fulani, fahamu kwamba Allah tabaraka wa taala anakuangalia, anakutazama. Anasema waliosema, idha khalawta ad-dara fala taqul inni khalawt. Ukiwa mahala peke yako katika huu ulimwengu, katika hii dunia, ikiwa uko sehemu peke yako, usiseme bwana hapa niko peke yangu.
Lakini sema innama alayya raqib, yuko Mwenyezi Mungu Allah ambaye ananiangalia haya ninayoyafanya. Wewe unahangaika tafuta sehemu ya peke yako ufanye mambo ya maasi, kama ni mambo ya shirki, kama ni mambo ya uzinifu, kama ni mambo mbalimbali ya kumwasi Allah, lakini fahamu kwamba Allah yupo nawe anakutazama. Ndugu zangu, kwa hilo basi, qala baadhi salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia maneno haya, almaasi baridul kufri, almaasi baridul kufri, maasiya ndiyo posta ya ukafiri. Yaani hii ni njia moja kwa moja inapelekea katika ukafiri. Tahadhari sana, usipende kuona kawaida kwamba maasiya ni jambo tu limezoeleka, mbona fulani kafanya, huyu kafanya, kafanya, kafanya. Hiyo ni posta ambayo haikupeleki kwengine, bali inakupeleka katika ukafiri. Hatimaye unafanya matendo ya kufru. Ulianza na maasi tena madogo tu. Katoa mfano kama anna alqubla baridu aljimai, kama ilivyokuwa kubusu, yani kumbusu mwanamke, basi hiyo ni posta inakupelekea kwenda kumzini mwanamke huyo. Haya mambo yana hatari, na leo vijana wanafanya sana kupitia simu zao za mikononi. Sawa, yuko mbali, lakini mkifanya majambo hayo hatimaye mnatafutana, mnapeana ahadi, mnakutana, mnamuasi Allah jalla fi ula. Lakini pia katika mfano walghinau baridu zina, na hii miziki, nyimbo hizi, hiyo ni posta ya kupeleka uzinifu, na ndio maana leo uzinifu umeenea. Mtapambana kukemea uzinifu, lakini kitu ambacho kwamba kinashawishi na kuhamasisha ni hii miziki, nyimbo za taarabu, nyonda nyonda hizi za kuwalaini laini watu wanaimba imba wanafanyaje, yani zinawatengenezea ashki tu, hatimaye wanadumbukia katika madimbu ya uzinifu. Yani leo uzinifu umejaa, utafikiria labda aya za uzinifu na hadithi hazipo au hazisomwi au hakuna mihadhara ya kukemea mambo hayo, lakini hivi vitu hivi, hizi ni posta ambazo zinampeleka mtu katika haya maasi. Lakini pia kama ilivyokuwa almarad baridul maut, kwamba maradhi nayo ni posta vile vile ya kuendea katika umauti. Lidha, kwa hivyo fa inna lilmaasi min alathari alqabiha, jueni kwamba maasi yana athari mbaya sana. Yani maasi hatimaye mwisho utakuwa kafiri, utakuwa mshirikina na huna pengine. Sasa mnafikia mahala kuona kwamba wewe salama yako iko kule na wala hujisikii furaha ukiwa katika toa ya Allah jalla fi'ala, bali wewe amani yako. Kama ni mtu wa mirungi, basi wewe katika kikao mnasaga kama mbuzi vile, mnakula mirungi, mnafanyaje, unajisikia raha, nafsi yako inakuwa imetulia tayari. Lakini ukiwa sehemu ambayo kwamba wakemewa mambo hayo, basi unajisikia tafrani, nafsi yako haitaki na utanyanyuka, utaondoka, haikupi kwamba wewe ubakie sehemu kama ile. Lakini ndugu zangu, haya maasi yana madhara katika moyo na yana madhara katika mwili na yana madhara makubwa ambayo kwamba hakuna yeyote anayefahamu madhara yake hayo isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika madhara ya maasi ya ndugu zangu katika iman, hirmanul ilmi. Hirmanul ilmi ni kukosa elimu au kunyimwa elimu. Ikiwa ni mtu wa maasi, basi fahamu kwamba wewe utaikosa ilmu ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Fa innal ilma nurun yakdhifuhu Allahu fil qalbi wal ma'siya tudfi'u dhalika an-nura. Elimu ni nuru ya Allah. Hii elimu ya dini ni nuru ya nani? Ya Allah. Na haya maasiya yanafuta nuru ile. Kwa hiyo kufikia malengo, kuipata ilmu hali ya kuwa ni asi wa Mungu, basi hivyo vitu vinakuwa ni dhiddani. Wal maasiya tudfi'u dhalika an-nur, na maasiya yanaifuta na kuondoa hiyo nuru. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alipokwenda kukaa kwa Imam Malik ambaye ni katika mashekhe zake, alikaa kwa Imam Malik wa qaraa alayhi, na akawa anamsomea Imam Malik, a'jabahu ma raa min wafur fitnatihi, alipendezewa Imam Malik akafurahi sana alivyoona wingi wa akili alizokuwa nazo na uwezo wake wa kiilmu. Lakini Wa tawaqudi dhakaihi, na jinsi akili yake inavyowakawaka, anakwenda vizuri kijana katika masala ya kiilmu. Wa kamali fahmi, na vile alivyoona ukamilifu wa ufahamu wa masail alilmiya. Faqala Imam Malik akasema, inni ara Allah qad alqa ala qalbika nuran, mimi ninachokiona Allah ametupa ndani ya moyo wako, ameingiza ndani ya moyo wako nuru. Fala tutfi'uhu bidhulmati almasiya, basi usiizime nuru hiyo kwa giza la kumwasi Allah jalla fi ula. Kwa hiyo kufikia kuipata nuru ya ilmu ya Allah, ndugu zangu, tuepukeni maasiya. Na ilmu ni jambo la wajibu kwa Muislamu. Ilmu si jambo kwamba labda lina umri na muda maalum, hapana. Elimu ni kitu wakati wowote Muislamu anakiwania, anakitafuta. Na kama ambavyo wamesema waliosema, alilmu min almahdi ila allahdi, elimu kwa mwanadamu ni tangu yuko katika mlezi kichanga pale kwenye kitanda cha utotoni, hiyo ni mpaka unaingia kwenye mwanandani. Hii ni saha yako ya kutafuta ilmu, na watakiwa ni mwenye kuitafuta ilmu. Lakini hata uitafute kiasi gani, kama maasi yamekugubika, ufikii lengo la kuipata ilmu hiyo ambayo itanawirisha moyo wako. Katika moja ya aqwal za Imam Shafi anasema, shakautu ila Waki' su'a hifdhin fa arshadani ila tarki almaasi, nilishtakia kwa Waki' ambaye ni shekhe wake hifdhi mbaya niliyokuwa nayo. Alikuwa maskini, anapohifadhi mara kitu kimetoka, kila anapohifadhi vitu vingi. Hii hali inawakuta tulabu ilmi mara nyingi sana, anajitahidi sana ahifadhi maalumat, afahamu masaili fulani, lakini afikii lengo. Na hapa anatakiwa waone mashekhe zao, waulize kwa nini mnakuwa namna hii, shida nini? Yeye Imam Shafi akapewa irshadi, akaongozwa, akaambiwa achana na maasi. Na hii haimaanishi kwamba Imam Shafi alikuwa ni mtu labda mzinifu, alikuwa mlevi, alikuwa msengenyaji, alikuwa muongo. Hapana, wala si maasi hayo, ni kiasi cha mtu kupunguza tu. Imma salatu laili, kwa labda haimpiti kila siku, kuna siku ikawa sasa najisahau, au labda ni funga za sunna hizi, kufunga ayyamul bayd, funga nyeupe, ama kufunga Alhamis na Jumatatu, ikawa amepunguza zile ibada na khairati, basi ikawa tayari imehesabiwa hii ni sehemu ya kuacha. Kwa hiyo ikawa peke yake ni pigo la kufanya hifadhi yake kuwa ni mbovu, ni yenye kuharibika. Kwa hiyo hapa tunaona ni kiasi gani kwamba hii ilmu ya Allah inahitaji tusiwe ni watu wenye kumwasi Allah, na isitufikie mahala kwamba kuona ilmu ni swala la khiari. Hapana, talabul ilmi faridha, elimu kuitafuta ni jambo la lazima. Kila mmoja ajipange kuitafuta ilmu. Masheikh tuliokuwa nao katika misikiti yetu, maeneo yetu, hawa tuwatumieni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunafikia lengo la kuipata ilmu ya Allah jalla fi ula. Na ili uweze kufikia lengo hilo, kwanza agana na maasi, achana na maasi, kuwa ni mtu wa taa, kuwa ni mtu wa kupenda khairati. Yani kila wakati moyo wako, nafsi yako inatamani ni kheri gani sijaiendea, uwe ni mwenye kuiendea. Unakaa na kutafakari mwanadamu, na kweli ukijitathmini kuna kheri nyingi umeziwacha. Sasa kujiangalia, mfano wewe una muda gani hujafanya ziara makaburini, ziara qubur? Kuna makaburini ni kuzika na kurudi, lakini kwa kwamba labda ibada la asri, hebu ngoja tutoke leo hii tupate thawabu za kutembea, za kuyazuru makaburi. Inawezekana miaka miwili mitatu mpaka mitano ni kitu mtu huja kifanya, ni kheri ambayo ina malipo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini watu tumejisahau, tumeghafilia. Kwa hiyo nyoyo zetu zikae na kukumbuka kheri mbalimbali, tuwe ni wenye kuzifanya. Kinyume na hivyo, basi jua moyo wako utayakumbuka masia na utakuwa ni mwenye kuyaendea. Pia katika madhara ambayo yanapatikana kwa sababu ya madhambi na masia ni alwahsha yajiduha alasi fi qalbihi bainahu wa baina Allah, ni ile hali ya kutokujiamini, kwa sababu si ana makosa. Kwa yeye mwenyewe anakuwa katika hali kama ya upweke ambayo inamtenga kati yake yeye na Mola wake. Hali hii wanakuwa nayo wale watu ambao kwamba ni watu wa masia, na ndio maana utakuta mara nyingine mtu anashindwa yeye mwenyewe moja kwa moja kumwelekea Allah kwa dua, Kwa yale maasi ya madhambi aliyokuwa nayo, basi anatafuta mtu maisha yake yote anatafuta watu wa kumwombea dua, lakini sio yeye. Pamoja na kwamba Allah tabaraka wa taala anamtaka na yeye mwenyewe amwelekee kwa dua, ud'uni astajib lakum, lakini anakuwa na hali fulani ya hofu, yani anakuwa ni muoga kuona kwamba kwa yale aliyofanya hapa itakuwaje. Mfano labda mtu ambaye amemkosea waziri au rais wa nchi, mtu kama huyu kumkabili na shida yake kwanza nakuwa ni ngumu, tena ngumu sana. Kwa hiyo hali hii ndiyo ambayo kwamba inawakuta watu wenye madhambi na watu wa maasi. Walau ijtamaat lahu ladhati dunya biasriha, hata kama atakuwa na starehe za dunia zote anazo, ana neema mbalimbali, lakini bado nafsi yake yeye kwa Mola wake kuna tatizo ambalo kwamba lipo pale, ule wahsha unakuwa umetawala. Waqad shaka rajulun ila ba'dhi salihin, mtu mmoja alipeleka mashtaka kwa watu wema, alishtakia wahshatun yajiduha fi nafsi, ile hali ya kujitenga ya upweke kati ya yeye na Mola wake inamjia katika nafsi yake, ajisikia amani kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala, wala hajiamini kwa lolote. Ana hali ya namna hiyo inamtimba kwa muda mrefu. Akamwambia, idha kunta qad awhashatka dhunub, kama madhambi ndiyo yamekuweka katika hali hiyo, fadaha, yawache madhambi, idha shita, ukitaka, wastanis, na uliwazike kwa Allah tabaraka wa taala, ujiliwaze kwa Allah jalla fi'ala, kwa maana ujikurubishe kwa Allah na uachane na maasi ambayo kwamba yamejenga ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo kwa nini mwanadamu ifikie hatua hiyo? Yaani unakosa amani, unakuwa na ule wasiwasi. Kumbe ni maamuzi tu kuamua kwamba sasa hivi narejea kwa Mola wangu, kwa Allah jalla fi'ala, haya madhambi nayaacha kama yalivyo na kuepuka hayo madhambi. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha, yaache madhambi madogo, yaache madhambi makubwa. Uislamu ndivyo ambavyo kwamba unatutaka na tuishi katika hali hiyo. Tengeneza mazingira bora ya wewe kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, ya wewe kujipendekeza na Allah jalla fi'ala, ya kwamba wewe wakati wowote unajiamini unaweza ukamwelekea Allah kwa maombi, na ikawa kweli una imani Allah atanipokea maombi yangu haya ambayo kwamba ninamuomba. Sasa kilichojiri hapa inaonekana kumetengenezeka husuma, yani ugomvi kati ya huyu mwanadamu na Mola wake mlezi. Hii ndiyo hali mbaya ambayo kwamba ipo na ndiyo hali mbaya ambayo kwamba inajitokeza kwa mtu huyu wa madhambi na mtu wa maasi. Ndugu zangu, katika madhara ya madhambi vile vile yanayomtokea ama yanayowatokea au jamii ambayo kwamba imekithirisha madhambi ni kuingiwa na maradhi tofauti, ambayo magonjwa hayo kwa bahati mbaya inawezekana dawa yake isiwe ni yenye kupatikana. Hii ni adhabu kutoka kwa Allah jalla fi ula. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, walam tadhhar alfahisha fi qaumin qat, hakudhihiri uchafu wa madhambi katika jamii qatu illa fasha fihim at-ta'un, ila kutaenea katika jamii hiyo ugonjwa wa taun, maradhi ya kuambukiza, maradhi mazito, wal auja, na magonjwa mengine mengine, lam takun fi aslafihim, ambayo hayakuwepo kwa wenzao waliotangulia. Kuna aina mbalimbali za maradhi ambayo kwamba yanajitokeza. Hayo magonjwa sababu yake ni madhambi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha hii dalili. Leo hii utakuta mtu ana kila aina ya maradhi tayari yamemsakama, nayo tajiri mkubwa sana na uwezo, lakini yakitathminiwa katika mali yake hatoi zaka, na wala usije ukamkaribia kwa habari ya zaka, anakuona kama adui au kama jambazi, umeenda kupora mali yake. Wanaishi namna hiyo. Lakini huyo huyo sasa akiangaliwa, akitazama, ni mtihani mkubwa sana sana. Mali yake mwenyewe anashindwa kuifaidi, hana chakula ambacho kama ni kizuri atakila nafsi yake ifurahi, angalau aweze kubweda ni kufurahia mali yake, hawezi. Kaekewa miko ya vyakula Vile vyakula vizuri muhimu vyote kwake yeye kazuiliwa asiwe ni mwenye kula. Yeye anashindwa kujiangalia, nimejikwaa wapi? Hii hali Allah anaileta kwa sababu ya haya mambo. Misiba na majanga na matatizo ambayo yanatufika ni kwa sababu ya machumo ya mikono yetu sisi wenyewe, na tayari Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshatuelezea, lakini hatuna tabia ya kutadabbari, ya kuzingatia na kuzitafakar hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam wala aya za Qur'an. Hatimaye tunamaliza na matatizo na majanga kama hayo kwa sababu ya kuacha utaratibu ambao ametuwekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa min adrari almaasi, na pia katika madhara ya maasi ambayo kama wewe utadumu kumwasi Allah, basi hili wewe lisubirie tu. Kama utakuwa na umri wa kuishi, basi ni jambo ambalo kwamba utakutana nalo. Annaha tuhinu albadana walqalba, haya maasi yanadhoofisha kiwiliwili, lakini pia yanadhoofisha moyo. Moyo wako unakuwa ni moyo dhaifu, mwili wako unakuwa dhaifu. Hata kama una jimwili kubwa, lakini kuna udhaifu Allah anapenyeza, anaingiza katika mwili wako. Wewe unakuwa kama ni bonge ambalo halina maana, labda ni minyama ambayo haina faida, na moyo wako vile vile unakuwa ovyo kabisa. Hii ni kwa sababu ya maasi ambayo uliyafanya, na kwa bahati mbaya sasa umeshindwa kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, ukamrejea Mola wako. Wa amma wahnuha lilqalbi fa amrun dhahir, maasi ya kudhoofisha moyo, hili jambo liko wazi sana, liko wazi. Moyo wa mtu ambaye kwamba amemwasi Allah unakuwa kama umepigwa chapa, umepigwa muhuri, hakuingii maneno ya Allah wala ya mtume wala aqwalul ulama. Wewe utasema wewe, hata ukiondoka pale jamaa yuko vile vile, na hata kuitikia pengine anakusikiliza na kuitikia na kuitikia, lakini hana mpango wa kutekeleza lolote. Nini sababu? Moyo wake umekuwa dhaifu, moyo wake umekuwa taabani. Hili linajulikana sana. Bal la tazalu tuhinuhum hatta tuzila hayatahu bilkulliya, hayo maasi yanaendelea na kuendelea kudhoofisha moyo wa mtu mfanya dhambi mpaka inafikia mahala moyo ule unakufa kabisa. Hii ndiyo hali inavyokuwa. Baadhi ya hukamaa wanasema katika masala ya mioyo ambayo imesusua, ma qasatil qulubu illa likathrati dhunub, nyoyo hazifi haziuawi ila kwa wingi wa madhambi ambayo mtu anakuwa nayo. Sasa unafikia hatua moyo wako ukienda ukifikia mara umepigwa chapa tayari, basi hiyo ni hali mbaya sana ambayo kwamba inamkuta mwanadamu. Hapo maduati watafanya kazi kubwa sana, watakuja watu makundi kwa makundi, watu wa aina mbalimbali kumlingania mtu huyo, lakini inakuwa moyo wake tayari khatama Allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim, tayari chapa imepigwa sehemu zote, moyoni, kwenye masikio, kwenye macho, haoni haki, mtu asikizi haki, na moyo wake haufunguki kufahamu jambo lolote, na hiyo ni hali mbaya. Tukizungumza hivi inaweza kaonekana ni hali ya kawaida, lakini katika hilo ugonjwa baya kabisa kuliko hata haya magonjwa tuliyoyataja ya viwiliwili, ya watu kuugua si masukari, kuugua mambo ya makansa, kuugua vitu mbalimbali. Huu ugonjwa wa kufa kwa moyo ndiyo ugonjwa mbaya, yani maana yake wewe huna salama mbele ya Allah jalla fi ula. Kwa hiyo ni jambo la kulichukulia serious sana, ni jambo ambalo kwamba lina uzito mkubwa sana, yani yaepuke madhambi ili moyo wako uweze kufunguka na kufuata taa ya Allah jalla fi ula. Ndugu zangu katika iman, hii inafikia mahala ukimtazama mtu unaweza kumuona kama kwamba labda yuko vizuri kidini, utafikisha nasaha zitakuwa zinasikika vizuri, lakini kumbe hamna kitu. Allah kasema ndani ya Qur'an, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamahum, ukiwaangalia mili yao na kupendezeshea kuona kwamba hawa mashallah watu wazuri hawa, au huyu ni mtu mzuri. Fa in tasma wa in yaqulu tasma liqawlihim, wakizungumza basi kauli yao unataka uisikilize. Kaannahum khushubun musannad, kama kwamba ni mbao zilizoegeshwa. Walivyo yahsabuna kulla sayhatin alaihim, wanadhani kila kauli, kila litakalosemwa litakuwa linawagusa wao.
Humul adu, hao ni maadui. Na ndo kwa bahati mbaya pia wanakuwa katika hali ya kukwepa sana, wanakimbia, yani huwa hawakai wala hawatulii katika sehemu za dawa, bali wao wanakuwa wako mbali sana na watu wa kheri. Hata vile akikuona tu nafsi yake haina furaha, akiona tayari watu wanaweka dawa, wajua kwamba leo tunasema sisi, yani wanakuwa katika mazingira na hali za kinamna hiyo. Nini sababu? Nyoyo zao zimeshakufa tayari, hamna kitu. Hata umuone katika taswira nzuri ya namna gani, lakini huu ni mtihani na ni balaa tayari limeshamwangukia maskini, na hana namna ya kujinasua, kwa sababu zile sehemu muhimu za kuweza kuingia dawa Allah tayari ameshazistopisha kwa wingi wa madhambi aliyokuwa nayo. Wa min adrari almaasi, pia ndugu zangu katika iman, katika madhara yanayosababishwa na watu kumwasi Allah, na hayo la mahalatan, hakuna pa kukimbilia, ni hali ambayo kwamba itamkuta tu. Anna alqalba yataawadu ala hadhihi almasiya, moyo unazoea sana ile maasiya, yani anayazoea mpaka anaona kwamba ni kitu cha kawaida sana. Wala yastakbihuha, wala haoni kwamba ni jambo baya au ni jambo la haram, bal takunu indahu amran adiya, bali kwake hili inakuwa ni jambo la kawaida sana kabisa kabisa kabisa. Yani mzinifu akizoea zinaa inafikia mahala mpaka haya anakosa, anaingia mchana kwenye madanguro kwa ajili ya kufanya uchafu wa zinaa, kama ana kimada anaingia wakati wowote, yani tayari haya yamemtoka na anaona ni kawaida, anajihisi kama ni kwake, yani anaona kama kuingia nyumbani. Hii ndiyo hali ambayo kwamba anakuwa nayo. Waliyadhu billahi min dhalik, Allah tukinge na hali mbaya kama hii. Fikia hatua madhambi huoni kwamba ni makosa. Mmoja katika wala miraa, kimnukuu kule Tanga, kiatua anasema kwamba hii mirungi sio haramu bwana, hii mirungi hii ni halali kabisa. Nini? Kwa sababu ana karibu miaka 10 20, yeye anasaga tu. Kwa hiyo akiambiwa ni haramu anaona sio haramu, bali mimi nimeacha au nimepumzika, sababu naona watoto wangu nao pia wanakula mirungi, sasa hili limenifanya niache. Sasa akauliza, wewe chapati huli kwako? Mbona wewe chapati unakula na watoto wanakula huachi? Kwa hiyo nini? Anasikiza maneno mbali mbali ya dawa kwamba hii ni haram, lakini kazoea kuila. Kwa hiyo kwake yeye anaona ni kitu cha kawaida sana. Mbaya zaidi ni ile hali ya mtu kufikia akikosa ile maasi, anahangaika, anapata tabu, yaani nafsi haimpi, hana utulivu, hana amani mpaka apate ile maasi. Hali iko namna hii ndugu zangu. Huu ndio ubaya wa mtu kudumu na maasi. Kama leo hii wavuta sigara walivyo, tena wafikia hatua ya kusema bwana sigara bwana haiachiki bwana, utajitahidi lakini haiwezekani kuacha sigara. Nini? Kwa sababu ni maasi ambayo kayazoea. Mateja nao walaunga wale, yaani akiukosa tayari ya rosto imemjia, hana amani kabisa, na wala hamkai mkazungumza jambo, atahangaika. Anafikia mahala wewe umesimama hapo hapo, anakuibia kitu chako hapo hapo, ni viatu umevua, umekaa mahala, yeye anakuja pale anavivaa, anaondoka navyo, hujui. Yani tayari amesusua na lile, imempelekea kwenye madhambi mbalimbali, kwa sababu yale maasi akayazoea. Kuyakosa kwake sasa inampelekea inakuwa hata afya yake inakuwa ndivyo sivyo, kwa sababu amepambika na hilo. Hii ni tabu ndugu zangu katika imani. Kuna walevi ambao tayari kabisa wanadai wameenda kwa madaktari, wanawaambia kwamba wewe hapa sasa hivi ukiacha tu pombe wewe ni safari. Sawa eh? Na kweli anasikiliza kauli ya daktari yule, anaona mimi nikiacha tu nakufa. Sasa usipoacha ndio utakufa. Ni bora uache ulete toba kwa Allah jalla fi ula, uepukane na maasi yale, ukutane na Allah ni taiban ila Allah, lakini kuliko kufuata kauli ya huyu ambaye kwamba akakwambia bwana wewe hii ishaingia kwenye damu hii hivi, hatimaye unakufa na maasi mabaya sana, unakutana na Allah katika hali ambayo ni mbaya. Lakini Sheikh anasema hii yote imesababishwa na taawudul maasiya, kuyazoea yale maasi mpaka sasa yanakuingia ingia, yanakuwa ni lazima sasa uwe unaishi katika mazingira yale. Hii jamani, hali iko namna hii.
Katika mambo mabaya na magumu tuliyoharamishiwa ni kusengenya. Kusengenya, Allah anasema wailu likulli humazatin lumaza, kuna bonde maalum la watu hao. Kusengenya Allah amekufananisha ni sawasawa na kula nyama ya ndugu yako aliyekufa. Kitendo kibaya sana ambacho sidhani kama kuna mtu kati yetu anafikiria kufanya hivyo, kwamba aombe ndugu yake afe, akate sehemu sijui ya paja, sehemu ya mkono, aende akarosti vizuri ale. Hii kitu hakuna, lakini huu ndio usawa wa msengenyaji. Lakini kwa watu waliozoea usengenyi, yani yeye siku ipite bila hajasengenya mara tatu mara nne, huenda ikawa hiyo siku kwake yeye imepita vibaya, labda kapita anaumwa vile. Sawa, kwa sababu nini? Kazoea, yani yeye tabia yake ni kusengenya. Utakavyomwambia dalili za ukali wa adhabu ya wasengenyaji, yeye wala hasikii. Pengine ni hamsu salawati, lakini mtihani wake naye ikawa ni huu. Haya ni maasi ambayo leo hii kwa bahati mbaya yamechukuliwa kama ni story tu za kawaida. Wewe vijiweni ukiona watu wanacheka sana, wanafurahi sana, jua kuna mtu analiwa nyama. Kashasema, kashasema, anasema vibaya, watu wanafurahi kabisa. Hizi majalis zimeharibika sana. Majalis zimekuwa ni mbaya kabisa kiasi kwamba zinahitaji kusilimishwa upya. Wakae katika majlisi hizo watu wa dawa ambao angalau ikishika tu kusengenya tayari, jamani, ili jambo Allah kakataza, kaharamisha. Kama una uwezo mkabili mwenyewe kama au tumuite. Kwa maana hii ikitokea mara kadhaa, basi angalau majalisi hizi, hivi vikao, sijui vijiwe, maskani mbalimbali zitatwaharika na huu uchafu wa kusema uongo, uchafu wa kusengenya, uchafu wa madhambi mbalimbali ambayo kwamba ni yenye kutendeka katika hizi jamii zetu. Kwa hiyo katika hali hii ambayo kwamba inawakuta watu wanaodumu na waliozoea maasi, ni kama Allah tabaraka wa taala alivyosema, afaman zuyyina lahu su'u amalihi faraahu hasana, hivi yule ambaye kapambiwa matendo yake mabaya anayoyafanya akayaona kwamba ni mazuri. Hii hali hii, na ni nani mpambiaji? Allah anasema wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, na shaitani akawapambia akayaremba yale matendo mabaya kuonekana kwamba ndiyo mazuri. Hali ziko namna hii ndugu zangu katika imani. Hayo mazingira tunatakiwa kuyaepuka, na leo ndiyo yamegubika sehemu kubwa ya umma huu, na ni mambo ambayo yamezoeleka sana kiasi kwamba ukiyasema baadhi ya watu wanakuchukia, wanakasirika kwa kweli. Leo hii uweke tu muhadhara moja kwa moja ambao utazungumzia ubaya wa jambo zima la mambo haya ya mipira. Mtu anaamka saa 8 za usiku na kuangalia mipira, haya mambo haya, yaani mtu hata rakaa mbili zinamshinda, lakini kukaa saa 1:30, masaa mawili kwa jambo kama lile ambalo kama ndani yake kuna kila aina ya upuuzi, matusi yako humo humo ndani, au unawaangalia wenyewe watu wamekaa uchi, mapaja wazi, yaani kuna aina za shubha kila aina, lakini mtu nafsi yake anajisikia raha kabisa na anapoteza muda wake, anakata usingizi wake, anakwenda katika mazingira kama kashapambiwa jambo lile ni zuri, kapambiwa ndani ya nafsi yake kwamba jambo lile ni zuri, kwa hiyo awe ni mwenye kuendelea kulifanya. Kwa hiyo ni hali mbaya. Kwa anasema shekhe, fatajidu alfasiqa, tamkuta mtu ambaye kwamba ni fasik, kwa ule ufuska ulivyokuwa umemjaa, la yahtamu liruyati nnas, hana hata umuhimu wa kukutana na watu ahlul khair, kwa sababu anachokihisi yeye, yule ningekutana naye atanisema, na yeye ni jambo lake hawezi kuliepuka, lazima aendelee na hali hiyo. Kwa hiyo sasa yeye anawakwepa wale watu wa kheri, lakini akikutana na wale watu wa shari ambao sijui ni walevi wenzake, waongoongo wenzake, matapeli wenzake, basi anakuwa katika hali ambayo kwamba anajisikia raha na anaweza akapoteza muda mrefu sana yuko na watu hao wa namna hiyo bila kutanabahi na kuona kwamba jamaa, hii hali ni mbaya. Lakini nini? Ni madhara yaliyomkuta ya kuzoea ile hali ambayo kwamba yuko nayo. Lakini kilichokuwa kibaya zaidi, tabia hii ya watu kuwa wanadumu katika madhambi na maasi, Wanafikia mahala kwa wao kuona ni fakhri, anajisikia raha na kutangaza kabisa. Anapofanya yale maasi, basi akikutana na jopo la wenzake kule atajinadi tu, jambo ambalo kwamba ni baya, amelikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akasema kullu ummati muafa illa almujahiri, ummati wangu wote watasamehewa hayo madhambi wanaoyafanya isipokuwa wale ambao kwamba wanajidhihirisha na kujitangaza. Wa inna min almujahira an ya'mala ar-rajulu bil-layl, katika watu ambao kwamba ni wanaojitangaza ni mtu ambaye amefanya jambo usiku la maasiya, thumma yusbihu, kisha kuna pambazuka asubuhi, waqad satarahu Allahu ta'ala, Allah amemstiri, amemuhifadhi. Kama ni jambo kalifanya, Allah kamstiri, hakuna ambao kwamba amemuona katika jambo lile. Fayaqul, kisha yeye mwenyewe anaanza kusema ya fulan, anamuita mtu hapo, amiltu albariha kadha wa kadha, siku wa jana bwana, jambo fulani jambo fulani. Na wenyewe kutokana ni wadau wa jambo hilo wanacheka na kufurahi, wanapongezana. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, na alilala usiku Allah anamstiri na jambo lile. Lakini wayusbihu, anaingia wakati wa asubuhi, yakshifu sitra Allahi anhum, anaiondoa stara ya Allah tabaraka wa taala ambayo Allah tayari amekwisha kumstiri, anajifedhehesha, anajivua nguo mwenyewe. Kwa hiyo hii, ndugu zangu katika imani, ni kwa sababu ya mtu kubobea katika maasi. Kwake yeye maasi anafikia mahala anaona ni jambo zuri, ni jambo la fakhri kabisa la kujinasibisha nalo, na haoni kwamba ni tatizo. Hii hali ni mbaya sana ikifika huku. Angalau sasa hivi katika hatua ambayo umefanya dhambi kidogo, ukashtuka, ukatenga muda, ukaleta istighfari kwa Allah, au ukaamka usiku ukatubu kwa Mola wako mlezi, hii bado Allah anakupenda sana. Lakini ikifikia mahala kwamba unaona ni fahari, wewe unakuwa ni mtu mwingine sasa. Yani ni mtu umefikia hatua mbaya ya kupigiwa mifano mibaya. Ndugu zangu katika iman, pia katika madhara yanayosababishwa na madhambi na maasiya, annaha sababu lihawani alabdi ala rabbihi wa suqutihi min ainihi, ni sababu ya mtu kudharaulika mbele ya Mola wake, ni sababu ya mtu kudharaulika mbele ya Mola wake. Ndugu zangu katika imani, wewe unapokuwa katika toa ya Allah, unaheshimu mipaka ya Allah jalla fi'ala, wewe unakuwa ni mtu mwenye thamani kubwa mbele ya Allah. Unatafuta thamani kwa nani? Hii dunia utaondoka tu. Popote ambapo unahangaikia uonekane kwamba wewe ni muhimu zaidi katika hawa wanadamu, basi fahamu ni mambo ya muda na ya mpito. Lakini Allah akikutukuza na akikupa thamani kubwa, hili ndio ambalo kwamba tunalihangaikia wanadamu. Kwa hiyo Allah akikudharau, waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, yoyote ambaye amedharauliwa na Allah hakuna yoyote wa kumfanyia ikram au wa kumtukuza. Kwa hiyo unabaki wewe mbele ya Allah ni mtu duni, na hii hali itadhihirika zaidi kesho siku ya Kiyama, pale ambapo wewe unadhalilika katika moto wa Jahannam, na wale watu uliokuwa ukiwaona ni wa kawaida, si lolote si chochote, wako katika janna, wako katika pepo za juu. Ndio hapo utaona kumbe mimi nimejidharaulisha sana kwa maasi ambayo niliyafanya kule ulimwenguni. Kwa hiyo tusione kwamba kwa Allah ni mbali, ndugu zangu katika iman. Turudini kwa Allah, tuyaacheni maasi, tushikeni toa, tusimameni katika dini ya Allah jalla fi ula, tutumieni nyakati zetu, tutumieni mali zetu kuhakikisha kwamba tunatafuta heshima mbele ya Allah tabaraka wa taala, na tusifike kwa Allah hali ya kuwa sisi ni watu duni, ni watu madhalili. Ndugu zangu, katika madhara ya maasi, na hili ndugu zangu linatukuta, lakini bado kama watu wataendelea kufanya maasi yatazidi kuwakuta haya mambo. Annaha sababun lihirmani shakhsi min da'wati rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya maasi ni sababu ya mtu kunyimwa na kukoseshwa dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani maombi, dua ya Mtume wewe itakupitia pembeni, wa da'watul malaika, pia dua ya malaika. Na Allah subhanahu Amara nabiyahu an yastaghfira lilmu'minina walmu'minat, Allah amemwamrisha mtume wake awaombee maghfira waumini wanaume na waumini wanawake. Lakini pia waqala anil malaika, Allah akasema kuhusiana na malaika ambao na wao pia wanawaombea maghfira waumini. Kwa sababu gani? Maasi tumesema ni baridi kufri. Haya kienda nayo hii ni poste na kuingiza katika ukafiri, na wewe umeishi umedumu mpaka hatimaye na kukuta majanga, huoni kurudi kwa Allah kama kuna ufumbuzi wowote. Umuomba Allah utatatukiwa na shida zako na haja zako. Wewe nafsi yako inakupeleka kwamba kwa haya yaliyonikuta sasa ndio unakimbilia mizimuni, unakimbilia vilingeni, unakimbilia kwenye matunguri, kwa sababu ulifanya maasi mpaka sasa mwenyewe unajitisha, waona kwamba mimi nikimuomba Allah hapa sitojibiwa. Washauri wako ni watu waovu, wanakuelekeza sehemu mbaya, sehemu za shirki. Kwa hiyo hatimaye unaingia huko na unakosa dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakosa dua ya malaika kama Allah ambavyo kasimulia ndani ya suratu Ghafir akisema, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu, malaika ambao wanaibeba arshi, ambao wako pembezoni mwake, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi kwa himdi ya Mola wao, wayuminuna bihi, na wanamuamini, wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea maghfira wale walioamini, wanamwambia Allah, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, e Mola wetu umekienea kila kitu kwa rehma, lakini vile vile kwa ilmu. Faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak wa qihim adhab aljahim, waghufirie wale ambao wametubu. Sasa wewe hujatubu, wewe umekufa na maasiya, na hapa faghfir lilladhina tabu, wasamehe wale ambao wametubia, wattaba'u sabilaka, na wakaifuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na uwakinge hao na adhabu ya moto. Hii ni dua ya malaika ambayo ni dua maalum. Sasa kama wewe ni mtu umedumu katika maasi ya aina yoyote mpaka umekufa katika maasi hayo, hii hali yako itakuwa ni mbaya mbele ya Allah. Ya Rabbana wa adkhilhum jannat adnin allati wa'adtahum, waingize hao katika bustani, katika pepo ya kudumu ambayo umewaahidi. Waman salaha min abaihim, na wale ambao kwamba ni wema katika wazazi wao, azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na vizazi vyao. Ni dua ya malaika ambayo tayari umeombewa wewe mwenyewe, wameombewa wazazi wako, kimeombewa na kizazi chako. Innaka antal azizul hakim, wewe unakuwa out humo ndani ya dua hii kwa sababu ya maasi ambayo ulidumu nayo. Fahadha duaul malaika, hii ni dua ya malaika lilmu'minina almuttabi'ina likitabihi wa sunnati rasulihi. Hii ni hasa kwa waumini ambao wanafuata kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala yatma'u ghayra haula'i biijabati hadhihi ad-da'wa, ambaye si katika hawa kamwe asiwe na tamaa siku ya Kiyama kwamba dua hii kwake itakuwa imeingia au imemhusu. Idha lam yattasif bisifati almad'u lahum biha, kama katika hii dunia hatojipamba na sifa za wale waombewa dua. Kwa hiyo haya ni madhara na ni makubwa sana. Siku ya Kiyama kila mmoja atatamani dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia dua ya malaika ambao ni viumbe wema, hawamuasi Allah, wanatii maamrisho ya Allah. Wewe itakuwa uko pembeni, aliyekuwa una hamna, unaihitajia, una shida nayo, alafu unaambiwa wewe huhusiki ndani ya dua hii. Pia katika hitimisho muhadhara huu, katika madhara ya maasiya, annaha tuhdithu fil ardi anwa'an min alfasadi, maasiya yanazusha katika ardhi aina ya maharibiko, maharibiko mbalimbali, fil miyahi, baharini, wal hawa, in maharibiko pia ya hewa, lakini pia wazuru, na mazao, wathimari, na kwenye matunda, wal masakin, na katika majengo. Haya ndugu zangu, si ya kusimulia sana, sababu kuna mengi ambayo tunayaona, hasa ulimwengu wetu huu wa utandawazi, huu ulimwengu ambao tuko nao, matukio ambayo yanajiri leo hii katika dunia ambayo yanasababishwa na watu kukithirisha maasi mbalimbali. Tulishuhudia tsunami miaka iliyopita nyuma, Lakini ndugu zangu, hizi fukwe za bahari waovu leo hii ndio wanazitumia kufanya starehe ya uchafu wa uzinifu na liwati. Yaani kama utapata kutembelea zile sehemu ambazo zinaitwa ni mabichi, hizo sehemu ni mbaya sana. Yaani ufuska wazi wazi. Yaani mtu anamwona mwenzake yule anafanya ufuska, yule anafanya liwati, anafanya nini, anafanya nini. Ni mazingira ya kawaida. Na sababu wote ni waovu, yani kila mmoja yeye atakayefanya kumshinda mwingine. Bahari maji yale pale, mtu anayaona maji yale pale na anafanya ufuska huo. Ndio Allah tabaraka wa taala akaleta onyo kali la tsunami. Allah anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Lakini pia kuna vimbunga. Wasikia kuna kimbunga kikali kimetokea, majumba yanaanguka, watu wanakufa, wanafanyaje? Hivi ni kwa ajili ya nini? Allah anavileta kwa sababu hayo maasi yanayofanywa katika miji hiyo hayawezekani, ni ya hali ya juu. Kwa hiyo inakuja hayo matukio, ni mataifa makubwa yenye uwezo mkubwa sana, lakini hawana uwezo wa kudhibiti na kuzuia vimbunga kama hivyo. Tena vingine wanavijua, wanavitabiri. Tokea kimbunga kikali sana nchi fulani, na kimbunga sijui Katrina kilitokea, kimbunga mbichi na vimbunga vingine ambavyo hujitokeza. Hii ni hawa, ni hewa, ni upepo. Tena hewa ni kitu ambacho mwanadamu mbona anakihitajia. Joto likiwa kali, watu wanawasha mafeni, wanaweka ma air condition. Wengine mtu analala nje kwa sababu hakuna hewa, joto kali, atakapata nini? Hewa. Lakini hewa hii Allah anatufungulia kiasi ambacho afya zetu zinaweza kuhimili. Akiamua anaufungulia upepo wa kisawasawa, basi hii miji inakuwa ndiyo mwisho. Kwani Ad waliangamizwa na nini? Ad, Allah tabaraka wa taala anasema fa uhliku birihin sarsarin atiya, waliangamizwa na upepo, upepo mkali ambao hauzuiliki. Upepo huo yani ukikujia ni kuanguka chini, twende. Tumezoea upepo wa kawaida ambao Allah anatuletea, bado anaturehemu sisi waja wake. Angalau hii tuione ni neema ya kumtii Mola wetu mlezi, lakini ndo tunatumia neema hii vibaya sana katika kumwasi Allah. Kwa hiyo madhambi ni sababu ya kuleta matukio mbalimbali katika dunia, lakini pia wazuru'i wathimari walmasakin, vile vile kutokea ama kuwepo uhaba wa mazao na matunda, ni pia majengo kupata maafa mbalimbali. Yote ni mambo hayo yanajitokeza. Kuna zilzala au matetemeko ya ardhi ambayo kwamba yanakuja. Ikaa mkiangalia na mkisimama na akili za wale wapagani kuona kwamba hii bwana ni nature tu, hii ni kawaida tu, manake hali iko hivyo. Kutokea matetemeko mpaka kwetu, baadhi ya watu wakayasikia, vitanda vinatingishwa, majumba yanacheza, lakini kwa kuwa hawakuangukia bado wanaona ni kawaida. Asubuhi watu wakiamka wanashangaa shangaa tu, ile kuona kwamba ni nguvu ya Allah tabaraka wa taala na ni maonyo kwamba anaweza akaiharikisha na kuiangamiza hii miji kwa tetemeko. Hili jambo hatuko nalo, pamoja na matetemeko ambayo hutokea sehemu yanapasua majumba, lakini sisi tunaona kwamba ni hali ya tabia ya nchi. Kuna lugha zimetengenezwa za watu kutokuwarudisha kwa Allah na kuona ni vitu vya kawaida. Lakini ndugu zangu, yakitokea haya mambo, hebu jifikirie ni madhambi gani wewe umemkosea Allah. Hii jamii ina madhambi gani makubwa na mazito ambayo inayatenda watu wakatazane mabaya na waamrishane kufanya mema. Allah anasema ndani ya Qur'ani, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri ufisadi, matatizo, majanga, maafa mbalimbali yanatokea baharini na mengine yanatokea nchi kavu. Haya yamedhihiri bima kasabat aidi nnas, kwa sababu yale yaliyochuma mikono ya watu. Hii mikono imefanya mambo mengi sana, na ni mikono kwa maana ya sisi wenyewe ndio wakusudiwa na ndio walengwa kwa haya matendo ambayo kwamba tunayafanya, madhambi ambayo tunayachuma yamefanya sasa kunatokea mabalaa na matukio mbalimbali. Lengo ni nini? Liyudhiqahum ba'd alladhi amil, ili awaonjeshe baadhi ya yale madhambi au matendo waliyoyafanya. Kwa haya madhambi Allah anawezesha sehemu ndogo tu ya adhabu, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Na Allah anasema la'allahum yarji'un, angalau huenda watu wakarejea wakarudi kwa Allah, wakaleta toba kwa Allah, na watu wakaamua sasa kusimama katika dini Waamue sasa, sio wakati tena wa kufanya mchezo na dini, sio wakati tena wa kupumbaa pumbaa katika hii dunia. Huyu kaenda kwenye pool table kapumbaa, huyu anacheza drafti, yule sijui anaangalia hiki, yule anatazama hiki, mtu anaangalia tamthilia masaa mawili, saa zima, yuko pale tu anajisahau kabisa na anasahau malengo ya kuumbwa na kuletwa katika hii dunia. Kwa hiyo Allah analeta haya matukio malengo ili watu waweze kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hizi zote maulama wanatuambia ni katika taathirati almaasi, ni taathir za watu wanapomwasi Allah, basi yanawakuta haya ambayo kwamba tayari yameshaelezwa na dalili zake ni Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na aqwalul ulama ambazo kwamba zimekuja sarahatan kubainisha madhara ya madhambi na maasiya. Na kwa hapa tulipofikia tutakuwa ni tamati ya muhadhara wetu huu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.